I'm Larry Madowo in Amboseli, Kenya, and this is CNN.
Lakini sasa venye uli earn hiyo do, mi nakaa kuchukua naenda
Ukiwa na kitu, appreciate value. Hiyo ndio kitu ya kwanza.
Ku appreciate the good vibe about someone. Lakini ukiput bad vibe.
Ha! Aha, aha. Niaje niaje watu wangu. Hope mko poa. It's another beautiful, beautiful day. Na tunashukuru God tumeona hii siku. And as always tunasema we have the opportunity to see a new day. Let's make the best of it, si ndio? Na si yetu inaanzianga hapa asubuhi na mapema. Tunasema lazima to share positivity stories with you guys, to give someone inspiration, to give someone hope, to keep someone motivated na kuambia tomorrow will be a better day. Despite what you're going through, sisi wote tunakapitia. Hata mimi mnaniona nimekaa hapa nakapitia mbaya sana, but I'm keeping it positive. I'm keeping it positive that tomorrow will be a better day. Na hizi vitu tunapitia mazee zitapita na kesho itakuwa brighter and better. Ama vipi? Yeah. I hope pia nyinyi mazee mmeamka poa na tushukuru tumeona hii siku mazee. Make the best, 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 best of it, sababu hii ni gift tumepewa. Kuna wasee mazee hawajaona hii siku. So enjoy hii siku, make the best of it. Ama vipi? Yeah. Hope tumesubscribe. Hope tumesubscribe. Mazee numbers zina increase, views zina increase. Napenda na appreciate, napenda comments, napenda wasee kusema yenyewe hiyo umetusaidia nayo sana leo. Na mimi nasema nikisikia hivyo I'm happy. That one person mwenye ana get inspiration na motivation na hope from watching positivity stories just makes it worth it. Na tunazidi kuifanya. Ama vipi? Niliwaambia juu ya merchandise tunazidi. Kuna vitu zina come. We have now decided to go official na positivity wear. We are coming up with something yenye tu nitawaambia saa hizi, positivity wear, watch out for it. But bado tuna matisho, tuna makofia, tuna mahoodie, tuna majako, anything you want mazee, chukua moja, mbili ama tatu, and whatever you take, we use part of the proceeds to help other guys in the community in a very small way that we can. Ndo tusaidiane, tuzidi kusaidiana, tuzidi kubuild positivity around our community. Ama vipi? Yeah. Positivity moment imefika, time for another positivity story. Yeah. Na leo nataka kuambia the sky is not the limit. The sky is not the limit. You go as far as you want. You go as high as you want. You achieve as much as you want to achieve. So the sky is not the limit. Si ndio? Na leo mazee, basically the message is cheki. Unaweza amka hivi na useme nataka kufika pale hivyo kwa ile kona. Uanze kwenda, uende kwenda, ukifika kwa hiyo kona useme hapa tu, wacha nifike pale kwa ile kona ingine. Na uendelee kwenda. Uko na ile option ya umefika kwa hii kona na unasema sawa, mimi nimeachieve. Pia hiyo pia ni achievement. But then what if you move to the next corner? Won't you have achieved more? Won't you have achieved more? Si utakuwa umejisukuma na umejisongesha mbele zaidi na umeachieve one more thing. Umeenda a little bit higher, umeongezea level. Umejipandisha zaidi, si ndio? So the sky is not the limit. Ni wewe utaamua unataka kwenda how far. Kama unacheza ball, sema unacheza hapa hivi, hizi maligi za mtaa, si useme ai, itakuwaje mazee nikicheza pale hivyo Premier League. Sasa unaanza kucheza with the ambition ya Premier League. Either msaidiane na hii timu yenye huko mpande mpaka Premier League, ama ucheze uonekane mpaka makoches wengine wenye wako huko juu waseme tunataka ule kijana kama tuchezee.
Na ukifika hapo Premier League, mimi itakuwa mbaya sana ukienda kucheza abroad. Mimi itakuwa mbaya sana ukienda kucheza the next level of football. Eh? Ni hivyo tu, unajijenga, unazidi kupanda. Eh? Kama ulikuwa umesema mimi mazee nikifika form 4 nitakuwa nimekamaliza. Ai. Mbona usiende kole? Mbona usiende uni? Eh? Mbona usiende the next level? Eh? Mbona ujilimit? Si uzidi, zidi. Jifikishe uko kabisa. Eh? That is the beauty of life, that you can go as far as you want. You can achieve as much as you want. Eh? The limit is within you. So don't limit yourself. Go as far as you want. Eh? Pita sky na uende. The sky is not the limit. Na msee wa leo, hiyo ndo story tunataka kupiga. Eh? Alikuwa amesema sky ndo limit yake, lakini alikapita na akaenda. Na I hope nitaduia hii story justice mazee. Yeah. The sky is not the limit. Ha. So story ya leo ni ya boy fulani alizaliwa 1987. Eh? Ka village fulani huko hivyo Nyanza. Na tumeshinda Nyanza. Eh? Okay. Kuna boy fulani alizaliwa huko hivyo Nyanza. Eh? Ka village kanaitwa Barding. Barding hawa. Alizaliwa huko hivyo Barding, iko Siaya. Akaenda chuo Usingo Primary bwana. Karapul Primary bwana. Akamaliza, akaenda secondary school St. Gabriel Seminary. Na vile alisoma huko, uboy alikuwa so determined kuwa priest. Alikuwa anataka kuwa priest. Yani yeye alikuwa anaona mazee wenye amesoma hapo seminary, yeye anataka kuwa tu priest. Yani alikuwa anaona tu akiitwa father, inaweza kuwa achievement moja kali sana. Kasoma, kasoma. Unfortunately mazee, ali lose parents wake wote wawili. Mmoja alienda kama ako 7 years na mwingine akaenda kama ako 14. So he was orphaned by the time he was 14. But akajikaza, akamaliza chuo. Alafu akakamnai kwa anti yake mazee. Eh? Ndo at least atafute ma opportunity huku mazee. So kwenda pale kwa anti yake mazee, akaanza kutafuta chuo, I think akapata kole, akaanza kwenda kole. Lakini unajua mwanaume lazima utafute kambinu. So yeye kambinu hakuwa anapata. Eh? Na anti yake alikuwa na kakibando kwa hivyo Gikosh. Akaambia anti, si nilikuwa na kam Gikosh mazee, tuna hang out mazee na kusaidia saidia works. Anti akamwambia come. Akaenda akaanza kusaidia anti yake works. Anti yake anampatia patia kakitu hapa na pale, anampatia kakitu hapa na pale. In that process huyu boy akaona, ai, hii story ya father mimi sioni kama inaingiana. Akaanza kudevelop interest na journalism. Eh? Akaanza kuona, lakini nikikuwa journalist inaweza inakaa kitu poa. So akaanza kupursue hiyo interest yake ya journalism. So akaenda akajoin Daystar. Juu Daystar ndio ilikuwa inajulikana na vitu za journalism. Na zile pesa zenye auntie alikuwa anampatia. Wase wakamchangia pia kutoka huko hivyo shags, pesa hapa na pale. So akaingia akaanza kusoma soma. Akaanza kusoma soma pale hivyo. Alafu sasa anaanza kutafuta more opportunity. Sasa unajua huko hivyo, hata akiangalia anaona ako na wasee wengine wanajielewa na pia anaona. So akaeka target yake sasa next ikakuwa mimi nataka kujoin KTN. Hii KTN ndio station ya kusema. Juu KTN ilikuwa na kila mtu mazee. Mastaa wote kwa journalism walikuwa KTN. Akasema nikipata chance ya kuingia KTN naweza kuwa poa. Na kijana akafanya fanya aka apply internship huko hivyo nini nini. Boom, wakamuita. Wakamuita akamwambia come come. Akaenda akafanya zile ma screen test. Unajua ukienda huko hivyo unafanya screen test, unabonga nini, wase wanaona kama unaweza fanya. Mimi niliwahi piganga pia screen test some years back. Na nikapata hiyo job, lakini kitu ikafanyika ika happen sikuchukua hiyo job, lakini niliwahi fanya screen test mahali. Story for another day. So akaambiwa tutakuchukua unakaa unaweza, lakini tutakupatia business news. Mtu akasema bro, mimi sijasomea business, sijui kitu yoyote, sijui hata CPA ni nini. Ai, wakaambia usijali, we come, utalearn on the job juu unajua kupresent na I think unaweza present business poa sana. So hapo KTN akapewa job, akaanza kusoma ma business news bana. Anasoma soma tu vitu kwa business. Na unajua anaona mastaa huko, anasema kulikuwa na kila mtu huko, alikuwa anaona kina Esther Arunga, anaona kina Beatrice Marshall, anaona the big guns kwa media. So ikabidi ajipush maze. And Over time aka become so good at it yani. Akakuwa msee mpoa kwa kusoma business mpaka wakampatia sasa section ya business ikakuwa yake. Akaanza kufanya vitu serious pale business.
This is KTN, the daily business.
Ako na segment yake kwa news ya business.
I'm Larry Madowo. The newly rescinded
Hata alikuwa kamechapa. Ukiona hizo mavida mazee alikuwa na ndio alikuwa amekondeleana, alafu alikuwa anavaa matai zingine kubwa. Sijui kama ndio ilikuwa fashion, sijui, lakini alikuwa anavaa tutai twingine tunono inakaa imemnyonga. But akapiga mazee, he became so good at it. Very good. Na hapo hivyo I think editor wake alikuwa umse aitwa Linus Kaikai. Big up to Linus. Linus akatoka KTN akaenda wapi? Akaenda NTV. So kwenda NTV, akaambia Larry, ni aje si ukame hivi mazee, tujaribu kitu na wewe mazee. Juu yeye ndo alikuwa amempatia job. Unajua kuna watu na hii loyalty fulani. Akatoka akamfuata NTV. So akaenda NTV mazee, wakaanza kukapiga tu, wakaanza kukapiga and he became better and better. Akaanza kusoma sasa news. Akaanza kusoma news sasa kama lead anchor. Anakapiga, anakapiga, anakapiga. Akapata opportunity ikajipa tena. Unakumbuka ambition yake ilikuwa KTN, ameachieve hiyo. Ameenda NTV, NTV ameanza kukapiga, ameanza kukashika, opportunity nyingine ikajipa. CNBC Africa. Iko huko hivyo South Africa. Akaishia, akasema, akaambia Linus, wacha niende mazeni. Nijaribu nione kutakuaje. Akaenda. Akaanza kukapiga huko hivyo. Na venye alitoka hapo alikuwa ameanza kitu fulani kanaitwa The Trend. Ile tu asio kudiscuss topics zenye zimehappen hiyo wiki nini. Aya akaishia. Akaenda CNBC akakapiga, akapiga karibu 8-9 months. I think akafeel acha nirudi place naweza ji express. Juu kwa hivyo unajua kuna limitations, wewe ni mgeni nini nini. Akasema acha nirudi NTV, nafikiri huko naweza ji express poa. So akarudi. Na vile alirudi akachukua over hii trend sasa. Akasema hii kitu nipatieni. I know what to do with it. So akaanza kuinvite my guests nini, ikaacha kuwa tu kitu ya fun ati ya Friday evening, hapana. Kaanza kuwa kitu serious, wana discuss ma topics with the fun element of it, na ama guests alikuwa na bring ma comedians nini, trend ika blow up, ika blow up. In fact trend ikafanya hata Twitter ika blow up even more because people were tweeting in nini and it became a trending topic basically. Ndio siku hizi inaitwa TTTTT. So it's something he built. He built the trend. Obviously alikuwa na hiyo team yenye alikuwa behind him, lakini yeye ndo the face of the trend, na aka build trend na ika blow up ikakuwa kitu big sana. Lakini akafeel, mimi sidhani hapa ndo mwisho yangu. I think I want to do more. Sana nataka kwenda international. So what did he start doing? Akakuwa correspondent. Correspondent ni CNN wakitaka kitu, wewe ndo unapatiana hiyo feature about Kenya. So wanataka uwaambie kitu juu ya Kenya, unaifanya, una record, unawatumia vitu kama hizo. Na akaanza pia kuandika. So pia akaanza kuandika na pia akaenda on radio hapo tu NTV. He was basically everywhere. Alikuwa anaandika column kwa Nation, alikuwa kwa nini, radio ya Nation FM, na alikuwa pia kwa TV. So he was all over doing everything, building his brand and building his capabilities, man. Hiyo brand yake ikagrow na pia internationally wakaanza kumrecognize. Hey, akasema okay, sasa nimemalizana na local. Local I think I'm good enough. Nataka kwenda international. Aka applying job BBC. BBC wakamchukua without hesitation, wakampatia job ya kuwa msee wa Business Africa, BBC Africa. Alikuwa hapo, yeye ndo alikuwa anafanya ma news, ma business, ma all the headline topics, na alikuwa anazunguka all over the continent, anaenda mpaka London. Alikuwa on the BBC platform full swing. Akaanza kufanya vitu pale hivyo. Na vile alitoka hapa hivi mtaani ilikuwa noma, kulikuwa na controversy fulani juu kuna article alipublish na hiyo article haikupublishiwa juu gava ilikataa or something like that. Na I think hakubambika. So akaishia BBC. Kwenda BBC si akaanza kukashikisha, akaanza kukashikisha, lakini akasema for me to be even bigger and better nafaa kurudi chuo. Umse akachukua leave, akachukua sabbatical. Akasema mimi naishia, naenda kusoma. Sitakuwa kwa TV, sitakuwa mahali, naenda kufocus na education yangu. Aka take break. Akaenda Columbia University mazee, akasoma. Akasoma mazee, akakuwa fellow, sijui kuna I think ni award ama ni Category fulani ya wasee wenye wamefanya very well inaitwa Knight Bagehot ama Knight Bagehot. Akakuwa fellow. Na unajua fellow si ati ni kitu rahisi. Fellow ni yani we ni outstanding. Akakuwa one of those Knight Bagehot fellows, Columbia University, akapita mtihani, Aka rudi pale BBC, wakamfanya sasa kwe global. Sasa akaenda kukaa London. Hata kukaa London for a long time. CNN ni nani? Wakaangalia hivi wakasema ule boy noma noma, ule boy tunamtaka. Wakamchukua maze, wakamchukua kwanza wakampeleka sijui North America, alikuwa correspondent huko hivyo sijui North America, lakini wakaona hapana, huyu boy he's too good, he's too good. Wakamfanya yeye ni international correspondent, as in yeye ukiona clip zake anakuanga all over the world, anakuanga all over the world, ni kuzunguka tu, kuzunguka tu. Kazi yake ni kufeed wasee na information, Kufeed wasee na information, eh? Na huyu msee amekuja kuwa respected, respected fully for how good he is. Huyu msee anaitwa Larry Madowo. Larry Madowo. Eh? Larry Madowo alikuwa anafanya job hapa hivi KTN. KTN alikuwa kamsee kadogo hivi. Kadogo hivi. Eh? Sasa Larry Madowo ni international correspondent wa CNN. Wa CNN. His first dream, Larry Madowo alikuwa anataka kuwa priest. Larry Madowo alikuwa anataka kuwa priest. Saizi yeye ni international correspondent wa CNN. That's how big he is. That's how big Larry Madowo is. Huh? The sky is not the limit. Ni poa kujisetia hizo targets. Ni poa kusema mi nataka kuwa. Eh? Ni poa kusema mi nataka kuwa. Jisetie hiyo target. Lakini ukiona unaweza achieve hiyo target, set the next target. Set the next target and the next target and the next target. Zidi kupanda. Sababu sky is not the limit. Larry Madowo taught us that the sky is not the limit. Na unaona how far ameenda. Unaona how far ameachieve. Unaona how much ameachieve. Big up Larry Madowo, for all that you have done and for the inspiration that I hope mtu ata get from you. And let me tell you, Larry ako 37 years old, kasi siko wrong. Is he? 37, 87, 13. Yeah, I think ana turn 37, he's 36. I think ana turn 37, but look how far, how much he has achieved. Ni sababu alizidi kujisukuma na kujisukuma na kujisukuma, na unaona how far amefika maze. Eh? The sky is not the limit. Is not the limit. And Larry Madowo has shown us that. This guy is a big global sensation. Eh? Global sensation. Eh? And he's a Kenyan. One of us. Eh? So pia wewe maze, sky si limit. Zidi kupita, pita sky na ukuja hapa utupatie story yako tushare na wasee. Eh? Inspire others. Eh? Wenye story ya Larry Madowo ina inspire others maze. Yeah. Hiyo ndo story ya leo wazee. I hope nimeiduia justice, eh? Na I hope ita inspire mtu that unaweza fika penye unataka kufika. Unaweza fika penye unataka kufika. Don't limit yourself. Eh? The sky is not the limit. Sawa sawa. Hapo ndo nakafunga mazee. God our bless, eh? Tuzidi kuzidi na tupatane on the next one. Ama vipi? Please subscribe, eh? Kauja subscribe, Eh? To follow kwa social media platforms, bonga na sisi, to share na kushare na kuzidi kushare. Ama vipi? Na God our bless. Eh? Positivity always. Peace.